Kutoka shule ya awali ya Misikhu walifanya ziara ya kipekee katika studio zetu za runinga ya Tandao wakiwa wameandamana na walimu wao. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa na mengi zaidi.
Katika tukio la kusisimua la kielimu, wanafunzi kutoka shule ya chekechea ya Misikhu Advent walitembelea kikundi cha vyombo vya habari cha Tandao, wakipata uelewa wa moja kwa moja kuhusu ulimwengu wa vyombo vya habari. Wakiongozwa na mwalimu mkuu wao Bi Bridget Simiyu na mwalimu Bi Monica Simiyu, wanafunzi wachanga kutoka darasa ya pili na tatu walichunguza nyanja mbalimbali za nyumba ya vyombo vya habari, kutoka chumba cha habari kilicho na shughuli nyingi hadi chumba cha utangazaji wa hali ya juu na chumba cha uhariri chenye maelezo mengi. Walimu walieleza historia ya shule hiyo kuwa ilianzishwa mwaka 2020 na wanafunzi 80 na imekuwa ikikua hadi kufikia idadi ya sasa ya wanafunzi 184.
Kwa majina naitwa Monica Simiyu, ni mwalimu katika shule ya Advent Kindergarten Misikhu. Shule ya Advent Kindergarten Misikhu ilianza mnamo mwaka wa 2020, ambapo ilianza na wanafunzi 80, lakini kufikia sasa shule ina wanafunzi 184. Hawa wanafunzi wa shule ya Advent Kindergarten wanatoka katika sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Magharibi. Kuna wanafunzi wanaotoka Lugulu, kuna Ndivisi, Makemo, Maksela, Misikhu na sehemu zingine mbalimbali za hapo Magharibi, ambapo huwa wanachukuliwa na kurudishwa nyumbani na school van.
Sasa katika shule ya Advent Kindergarten tunakuza watoto kutokana na talanta zao, jinsi tunavyoelekezwa na huu msimu ambao unaitwa CBC. Tunafaa kujua huyu mwanafunzi toka chini anapoelekezwa.
Ziara hiyo ilifikia kilele chake wakati wanafunzi walipokutana na mkurugenzi mtendaji Bwana Robert Wanyonyi, ambaye alitoa hekima yake na kuwahamasisha watoto kuota ndoto kubwa, akiwaacha na msisimko mpya kuhusu uwezekano wa taaluma zao za baadaye.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Robert Wanyonyi.
Ehe, bwana. Washiriki Loto alafu?
Shiriki Loto mpate pesa.
Ya kufanya nini?
Ya kulipa school fees.
Ndiyo, wazazi mmesikia watoto wanasema shiriki Loto, manake hapa ndio tunapeana hizo pesa.
Wanafunzi pia walipata fursa ya kutimiza ndoto zao za muda mrefu za kuonekana kwenye televisheni.
My name is Benson Kimani and my school is called Advent Kindergarten Misikhu and I am in grade 3. My teacher is called Teacher Bridget. When I grow up, I want to be an engineer. My name is Kalim. My school is called Advent Kindergarten. I am in grade 3. My teacher is called Teacher Bridget. When I grow up, I want to be a doctor.
Mwalimu mkuu aliongeza kwa kusema, wanatoa masomo ya kompyuta kwa wanafunzi ambayo yanaonekana kuwa na faida kwa wanafunzi na kuwakaribisha wazazi wale wenye nia ya kuandikisha watoto wao na kushuhudia watoto wao wakiboreka.
Zaidi ya yote, wanafunzi hawa pia wana fursa ya kusoma maneno ya kompyuta. Katika shule yetu tuna vifaa ambavyo vinaitwa tablet. Watoto hawa wanajua maneno ya kompyuta wakiwa wadogo na itaelekeza kuwasaidia wakiwa wamekuwa wakubwa. Sawa, wazazi nawahimiza ya kwamba karibu nyote mkaje ili watoto wenu wakaweze kujua kile ambacho anataka akiwa mkubwa. Na hatuachi nyuma maneno ya Wizara ya Elimu, maana tunafunza kulingana na silabasi ya elimu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.